Salamu alaikum Sheikh Rajab. Leo tunataka kuongea kuhusiana na ndoa za mitume. 90% ya ndoa zetu huwa ni ndoa za watu huwa wanaamini kwamba tumeoana sisi ni mitume. Sasa ni jina mzuri ukiambiwa kwamba ndoa ya mitume ni ndoa mzuri kwa sababu mitume ni watu wazuri, wako na elimu, wako na hekima, wako na busara. Lakini ni makosa. Wewe ni mtu wa kawaida na mume wako ni mtu wa kawaida, lakini wewe unaoa ama unaolewa ukiamini kwamba mwenzako ni mtume, ama mwenzako anaoa ama anaolewa akiamini kwamba mwenzake ni nini? Ni mtume. Shida ambayo inapatikana hapa ni nini? Ni kwamba senye mnakosa kuelewana katika ndoa, anatakana ajue. Yaani nini? Yeye ni mtume, ako na akili, ako na elimu, mtume Mwenyezi Mungu anamshukishia wahi, elimu tofauti tofauti, anajua kwamba mke wangu saizi amefura, inamaanisha kwamba ni hivi na hivi na hivi. Mume wangu amefura, inamaanisha ni kitu fulani na fulani na fulani. Sasa hiyo ndio tunaita nini? Ni ndoa ya mitume. Yaani wewe unakaa kwa ndoa yako ukijua mwenzangu ni mtume, yeye ndiye anatakana ajue mimi shida zangu ni nini na mwenyewe atatue. Hapana, katika ndoa hata Mwenyezi Mungu mwenyewe tunaona katika mambo yake anasema kwamba kama mimi sijakushukishia sheria, wewe uko free, fanya venye unataka. Na huwezi kumlaumu Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu pia hata kulaumu kwamba kwa nini umekunywa kitu fulani ilikuwa ni haramu. Sasa Mwenyezi Mungu hajakushukishia sheria, hajakuambia ufanye vipi, alafu sasa siku ya kiyama kuja tukukuadhibu. Sasa wewe utasema ati kwamba wewe hukuniambia, sasa mimi nitajua nitafanyaje. Sasa Mwenyezi Mungu ambaye yeye anajua binadamu wake, lakini pia anakuja kwanza anakupatia nini? Anakupatia sheria, anakufanyia kila kitu, anakuwekea maandalizi na nini. Na hata hiyo sheria anakuwekea, kama hajakutumia mtume, kama ilikuwa sehemu ambayo ilikuwa ifike habari, bado Mwenyezi Mungu anakuja na nini? Anakuambia siwezi kukulaumu kwa sababu haikukufikia nini? Sheria. Sasa wewe umeoana na binadamu wa kawaida, umeolewa na binadamu wa kawaida katika ndoa yako, alafu unakuja unafanya nini? Umekasirika, umefura nini? Alafu sasa kitu mbaya zaidi ni kwamba kwa nini haelewi, aoni nimefura, sasa unakasirika na hujamwambia, alafu unakasirika zaidi kwa sababu kwa nini hanielewi? Sasa kwanza hata hajui umekasirika, yeye anaona tu umenyamaza. Pili, yeye hajui umekasirikia nini, alafu unaongezea hasira tu kwa sababu. Sasa ndoa za mitume tuachie mitume. Ndoa zetu sisi binadamu wa kawaida ambaye sisi ni watu tuna makosa, tunakosa kuelewana, tunakosa kufahamiana vizuri, tubakishe kwamba tunajua kwamba Mwenyezi Mungu senye alikuwa ametupatia mdomo na akatupatia masikio ni kwa sababu mimi natakana niongee ndio mwenzangu anisikie, na mwenzangu anatakana aongee ndio mimi nisikie, ndio nijue kwamba kuna vitu zingine ambazo yeye anapitia ndani ya nafsi yake ambazo mimi sizijui. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yeye haadhibu mtu yoyote kwa ajili ya vitu ambazo ziko ndani ya nafsi ya mtu. Saizi kwa mfano, mtu akuja aseme mimi nashuku Mwenyezi Mungu, nashuku si kitu fulani, si iko ndani ya nafsi yako, bado haujaitoa ukaanza sasa kuonesha ati shaka zako kwa nini, kwa dini ama kwa nini, ziko kwa nafsi yako, ni fikra tu zinakusumbua, zinakuchallenge. Lakini Mwenyezi Mungu anakuadhibu kwa vitendo zako na nini. Sasa wewe wakati bado katika ndoa yako ambayo unaishi wewe na mume wako na mke wako, haujasema nini iko ndani ya nafsi yako. Sio mume wako anaweza akakusaidia na sio mume wako anaweza akakudhulumu. Kama uko na fikra mbaya ukaibakisha ndani ya nafsi yako, itabaki ndani ya nafsi yako na mume wako hana haki ya kusema ati oh, uko na fikra mbaya kunihusu. Kama uko na fikra mzuri nayo pia katika nafsi yako, ni uitoe ndio mume wako ajue. Sio tutasema ati mimi nampenda mume wangu, sasa inabaki ndani ya nafsi yako, lakini haumwambii. Hata wewe kujua kwamba kweli unampenda, kweli uko na hisia naye. Wewe mwanaume unampenda mke wako, si ati kwamba tu kwamba uko na yeye na nini ndio kusha. Iseme hiyo, kuisema kwamba mimi napenda mume wangu, napenda mke wangu, iko na umuhimu wake. Tuachane na ndoa za mitume kwa mitume, sisi tuendelee na ndoa zetu kwa nini yetu. Hapa hivi ndio kuna kitu moja ambaye sasa yule ambaye ndiye atakuwa ndio mwenye hekima katika ndoa ndiye anatakana aitumie katika nini, katika mambo ambaye anatakana asuluhishe ndoa yake. Kawaida ni kwamba saizi mimi tunaongea, mtu atachukua hii video aende atumie mwenzake. Bwana shekha amesema unatakana useme vitu za ziko ndani ya nafsi yako, lakini wewe mwenyewe Kama uko na hikma kweli, hautasema kwamba shekhe amesema mimi natakana niambie mume wangu ama mke wangu nini vitu ambazo ziko ndani ya nafsi yangu. Kawaida mtu anachukua hizo vitu zenye anaambiwa ni mzuri, anaambia wengine ndio wako na makosa wajirekebishe. Sio mimi ndio niko na makosa nifanye nini? Nijirekebishe. Mimi saizi tunaongea, wewe mwenye umesikiliza usitumie mtu yoyote video hii. Wewe mwenyewe kwanza enda uketi ujirekebishe, useme kwamba mimi by the way, mimi wanakasirika na nafura na nanyamaza na nimekasirikia watu, lakini sijawaambia kwa nini nimekasirika. Mtu amekuja ameongea vibaya nikanyamaza. Sasa sijamwambia oh, mimi sipendi mtu akiniongelesha kwa njia fulani. Sio kila mtu anajua kwamba wewe hupendi. Watu wengine wanafurahia. Sasa yeye anajua pia unafurahia, ameongea. Sasa wewe unanyamaza, yeye hatajua ulinyamaza kwa ajili ya maneno fulani. Sio mtume ndiye ati wahi inamshukia ndiye atajua. Wewe keti mwenyewe ufikirie, uone zile vitu ambazo unakasirika, unafura, unanyamaza. Je, umemwambia mwenzako akajua kwamba hii ni makosa, ndio sasa useme oh, nilimwambia lakini ndio hakunisikiza, sasa ndio nimekasirika. Mwambie, na kumwambia ni urudie urudie mpaka ajue kwamba kweli huyu alikuwa anakusikia. Unajua saa zingine pia katika shida zetu tuko nazo katika ndoa, urafiki, nini, unaketi na mtu unamwambia shekhe sipendi, lakini mko katika hali, mlikuwa katika situation watu wanacheka wanafurahia nini nini, alafu umemwambia shekhe by the way mimi sipendi. Sasa hiyo environment ilikuwa ni environment ya kucheka, ya furaha, ya nini. Sasa yeye hata ichukua serious. Ndio ile wanasema ukitaka kunasihi mtu usimnasihi mtu mbele ya watu. Muite mtu kando, mwambie ndugu yangu, mke wangu, mume wangu, baba yangu, kazini yangu, nani nani, kitu fulani tulifanya siku fulani nini nini, mimi sikupenda. Kuna hisia tofauti sasa unapatiwa nasia ukiwa kando, lakini sasa unapatiwa mbele ya watu inakuwa ni kama ni kucheka, ni kuvutana, ni mabishano, inakuwa baka hata inakuwa seriousness yake inakuwa imepotea. Sasa dawa ni kwamba unafanya nini? Unataka kumwambia mtu muite kando muda tofauti na hiyo hali ambayo imekupata, alafu mwambie by the way kitu mimi siku nini. Ndoa ya mitume ni ya mitume, na mitume wenyewe pia hata kama walikuwa ni mitume walikuwa wakiambiana. Mitume alikuwa ni mtume, anaambia mke wake kitu fulani napenda, kitu fulani sipendi. Imam Ali na Bi Fatima tunasema ni watu watukufu kila mmoja, lakini walikuwa wataketi wataambiana, oh, Imam Ali sijui kitu fulani ni mzuri, kitu fulani napenda, na ukileta yani vitu ambazo anafanyiwa anazisifia na anazifurahia. Sasa kusikia vitu mzuri zinafurahisha mtu, hata kama mimi najua mke wangu ananipenda na anafanya vitu fulani kwa ajili, lakini senye anazisema zinanifurahisha. Mume wangu ananifanyia kitu fulani, lakini senye anasema nafurahia zaidi. Sasa ni vizuri kusema ndio mambo yako ikuwe sawa. Ndoa za mitume tena tunarudia, tuachie mitume. Sisi tulikuwa tumeumbwa viumbe kawaida, wanadamu kawaida, sisi sio mitume. Kwa hivyo vitu zenye ziko ndani ya nafsi zetu tuambiane ili tutulie. Sawa Sheikh Rajab?